Kutokana na changamoto hiyo iliyobainika, ulifanyika upembuzi yakinifu wa kutafuta wanafunzi waliofanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2024 na wamefaulu kujiunga kidato cha kwanza 2025, lakini wanatoka kwenye mazingira magumu. Ili halmashauri iweze kuwasaidia watoto kupata mahitaji haya muhimu ya shule, lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna mtoto wa Kitanzania katika halmashauri ya mji wa Njombe anayekosa elimu kutokana na changamoto ya kukosa mahitaji ya shule. Mkurugenzi halmashauri ya mji wa Njombe ametoa mahitaji ya shule kwa wanafunzi 100 wanaotoka mazingira magumu ili kuwezesha watoto kufikia malengo yao ya kielimu na kuendelea kusoma bila kikwazo. Vifaa vilivyotolewa kwa wanafunzi hawa ni pamoja na begi la shule, shati, kaunta buku 12, kalamu za wino box moja, rula mbili na mathematical set moja kwa kila mmoja. Utoaji wa vifaa hivi vya shule kwa wanafunzi umewezesha wanafunzi hawa kuripoti shuleni kwa wakati na kupelekea halmashauri kufikia asilimia 90 ya wanafunzi wa kidato cha kwanza walioripoti shuleni. Utoaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi waliotoka mazingira magumu. Halmashauri ya mji Njombe kupitia idara ya elimu msingi na sekondari imekuwa ikifanya ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji KPI shuleni. Katika ufuatiliaji huo, pamoja na kuhimiza uwajibikaji ili kubaini uwepo wa wanafunzi wanaotoka mazingira magumu, hali inayopelekea wanafunzi hao kukosa mahitaji muhimu ya shule.